Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha katika maombi ya kama wewe umepoteza nguvu ya kuomba. Kama wewe umepoteza nguvu ya kuomba na unaona kabisa hauna nguvu ya kuomba, huwezi kuomba kama zamani ulivyokuwa unaomba, unasikia usingizi wakati wa maombi, changamoto yoyote ambayo unapitia katika eneo la maombi, leo ndo tutakwenda kuomba maombi, Mungu akapate kukupa nguvu za kuomba, Mungu akapate kurejesha nguvu za kuomba. Na kwenye maombi yetu tutasimamia kitabu cha Isaya 40, Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, huwapa nguvu wazimiao. Huyo Mungu huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. Sasa tazama sasa neno la Mungu linachosema. Mungu anaahidi kwamba atawapa nguvu wazimiao, atawapa nguvu wazimiao, atawapa nguvu wazimiao, wale waliochoka, wale waliokata tamaa. Mungu amepromise atawapatia nguvu. Lakini anaendelea mbele katika mstari wa 29, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa Mungu yeye ana tabia moja ya kumuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wewe ambaye umepoteza nguvu za kuomba, Mungu anasema atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo wa kuomba. Atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo wa kulisoma neno lake. Atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo wa kushinda vishawishi. Atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo wa kushinda dhambi. Atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo wa kufunga na kuomba. Ye Mungu amepromise kwa neno lake katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29 kwamba Mungu humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa Mungu huwaongezea nguvu wale wasiokuwa na uwezo. Kwa katika maombi haya tutakwenda kuomba wewe ambaye umepungukiwa nguvu za kuomba, wewe ambaye huwezi kuomba tena, wewe ambaye huwezi kufunga tena, wewe ambaye huwezi kusoma neno la Mungu tena, tutaenda kuomba kwa kumaanisha katika maombi haya. Na nguvu, Mungu atakupatia nguvu za kuomba. Mungu atakupatia nguvu za kuomba. Mungu atakuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo. Mungu atakupa nguvu wewe uliyezimia katika imani. Mungu atakupa nguvu. Tazama neno hili, mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, lakini bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa Mungu ameahidi atatupatia nguvu mpya sisi ambao tunamgoja yeye, sisi ambaye tunamsubiri yeye. Ye Mungu ameahidi atatupa nguvu mpya. Kwa hiyo baada ya maombi haya, amini Mungu atakupatia nguvu mpya, nawe utapanda juu kwa mbawa kama tai, utapiga mbio wala hautachoka tena. Katika safari yako ya wokovu hautachoka tena. Neno la Mungu linaahidi hawatachoka tena, hawatachoka tena, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa nini? Huyo Bwana Mungu wa dunia hii, Mungu wa mbingu, Mungu wa nchi atakupa nguvu mpya, atakupa nguvu mpya, atakupa nguvu mpya. Kwa tunaenda kwenye maombi yetu sasa kuomba Mungu akapate kukupa nguvu ya kuomba. Mungu akapate kukupa nguvu ya kuomba. Kwa kama kuna mlango wote ambao ulifungua, tunaanza kwa kuomba toba kwanza. Kama kuna mlango wote ambao ulifungua ukanyonya nguvu za Mungu ndani yako, ukakudhoofisha, ukakufanya uishiwe nguvu, ukakufanya udhoofike kiroho na kadhalika, ukakufanya udhoofike kwenye eneo la maombi na kadhalika, tutaenda kuomba toba. Tuombe, Bwana Yesu tusamehe sehemu yote tulipofungua mlango. Bwana Yesu tusamehe, tutakase kwa damu yako. Alafu tukishamaliza kuomba namna hiyo, tutaomba sasa Mungu achilie nguvu ya kuomba katika maisha yetu. Tuombe sasa toba. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unitakase na kuniosha kwa damu yako, niwe safi kabisa. Unitakase na kuniosha kwa damu yako, niwe safi kabisa. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Utawale moyo wangu, tawala mawazo yangu, tawala roho yangu, tawala mwili wangu, tawala akili yangu, tawala kila kitu changu. Bwana Yesu, sehemu yote nilipofungua mlango kwa adui, Ee Yesu, naomba unisamehe. Unisamehe na kunitakasa kabisa kwa damu yako.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Twende tukaombe sasa. We Mungu wa rehema, we Mungu wa rehema, mwambie namna hiyo. We Mungu wa rehema, we Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, unitazame kwa jicho lako la huruma. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, unitazame kwa jicho lako la huruma. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, unitazame kwa jicho lako la huruma. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, unitazame kwa jicho lako la huruma. E Mungu wa rehema, e Mungu wa rehema, unitazame kwa jicho lako la huruma. Unitazame e Bwana Yesu kwa jicho lako la huruma. Endelea kuomba namna hiyo. Bwana Yesu kutazame kwa jicho lake la huruma. Bwana Yesu kutazame kwa jicho lake la huruma. Endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unitazame kwa jicho lako la huruma. Unitazame kwa jicho lako la huruma. Unitazame kwa jicho lako la huruma. Endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana kutazame kwa jicho lake la huruma. Bwana kutazame kwa jicho lake la huruma. Bwana kutazame kwa jicho lake la huruma. Endelea kumwambia namna hiyo. Bwana nitazame kwa jicho lako la huruma. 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 E Bwana unitazame kwa jicho lako la huruma. E Bwana unitazame kwa jicho lako la huruma. E Bwana unitazame katika jina la Yesu Kristo. Tazama e Bwana nilivyo dhaifu. Unitazame Bwana Yesu kwa jicho lako la huruma. Mwambie namna ulivyo dhaifu. Mwambie namna ulivyo dhaifu katika eneo la maombi. Mwambie Bwana Yesu nitazame kwa jicho lako la huruma. Nitazame Bwana Yesu nilivyo dhaifu mtoto wako. Nitazame Bwana Yesu mtoto wako nilivyo dhaifu Jehova. Unitazame mtoto wako. Tazama nilivyo dhaifu katika eneo la maombi. Tazama nilivyo dhaifu katika eneo la kusoma neno. Tazama nilivyo dhaifu Jehova katika eneo la kufunga na kuomba. Tazama nilivyo dhaifu katika eneo la kushinda dhambi. Bwana Yesu, tazama nilivyo dhaifu. Tazama Bwana Yesu nilivyo dhaifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tazama Bwana Yesu nilivyo dhaifu katika eneo la maombi. Tazama Bwana Yesu nilivyochoka katika eneo la maombi. Tazama Bwana Yesu nilivyo dhaifu katika eneo la maombi. E Bwana, e Bwana unipe nguvu mpya. E Bwana unipe nguvu mpya. E Bwana unipe nguvu mpya. Endelea kuomba, mwambie Bwana unipe nguvu mpya kama ulivyoahidi katika neno lako katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 31. Bwana unipe nguvu mpya. Bwana unipe nguvu mpya. Bwana unipe nguvu mpya. Bwana unipe nguvu mpya. Endelea kuomba namna hiyo, na Bwana anaachilia nguvu mpya kwako. Bwana anaachilia nguvu mpya kwako kama alivyoahidi katika Isaya 40 mstari wa 29 mpaka 37 31. Bwana huwapa nguvu mpya. Bwana huwapa nguvu mpya. Bwana huwapa nguvu mpya hao wazimiao. Bwana huwapa nguvu mpya. Bwana huwapa nguvu mpya hao wamngojeao. Bwana huwapa nguvu mpya hao waliochoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu nipe nguvu mpya. Bwana Yesu nipe nguvu mpya kama ulivyoahidi kwa neno lako. Bwana Yesu nipe nguvu mpya. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana akupe nguvu mpya. Bwana akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akupe nguvu mpya, nguvu ya kuomba. Bwana Yesu akupe nguvu mpya. Wewe uliyechoka, wewe uliyezimia moyo, mwambie Bwana Yesu nipe nguvu mpya. Bwana Yesu nipe nguvu mpya. Bwana Yesu nipe nguvu mpya. Kwa maana katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29, Bwana Yesu neno lako linasema, wapa nguvu wazimiao, wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana Yesu, kwa neno lako katika Isaya 40:29, we Bwana umesema wapa nguvu wazimiao, wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana Yesu, neno lako linasema katika Isaya 40 mstari wa 29 kwamba huwapa nguvu wazimiao, we huwapa nguvu wazimiao, we Mungu wape nguvu wazimiao, we huwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Ndivyo neno lako Bwana Yesu linavyosema katika Isaya 40 mstari wa 29. Bwana Yesu, tunaamini neno lako. Bwana Yesu, tunaamini neno lako na tunakiri neno lako kwamba wewe Mungu huwapa nguvu wazimiao na umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wewe Bwana Yesu huwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, utupatie nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu ya kuomba.
Nguvu mpya ya kuomba. Bwana Yesu, wapatie watoto wako nguvu mpya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akupatie nguvu mpya. Bwana Yesu akupatie nguvu mpya. Wewe uliyechoka, uliyezimia moyo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ambaye hata huwezi kuomba hata dakika 2, wewe ambaye huwezi kuomba hata dakika 5, unaona umekauka ndani yako, mwambie Bwana Yesu achilie nguvu mpya. Mwambie Bwana Yesu achilie nguvu mpya. Mwambie Bwana Yesu achilie nguvu mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu achilie nguvu mpya kwenye maisha yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tunasimamia Isaya 40 mstari 21. Tunasimamia Isaya 40 mstari 29 katika jina la Yesu Kristo, kwamba yeye huwapa nguvu wazimiao. Yeye huwapa nguvu wazimiao. Isaya 40 mstari 29. Yeye huwapa nguvu wazimiao. Yeye huwapa nguvu wazimiao. Yeye huwapa nguvu wazimiao katika jina la Yesu Kristo. Yeye huwapa nguvu wazimiao. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana huwapa nguvu wazimiao. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Isaya 40 mstari 29. Ye Bwana huwapa nguvu wazimiao. Ye Bwana huwapa nguvu wazimiao. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Endelea kuomba, Bwana akupe nguvu ya kuomba. Endelea kuomba, Bwana akupe nguvu ya kuomba, kwa maana Bwana huwapa nguvu wazimiao. Wewe uliyezimia kwenye eneo la maombi, wewe uliyezimia kwenye eneo la kusoma neno, wewe uliyezimia, uliyekuwa baridi kwenye maisha ya wokovu, mwambie Bwana Yesu akupe nguvu mpya. Bwana Yesu akupe nguvu mpya. Bwana Yesu akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu akupe nguvu mpya. Bwana Yesu akupe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaachilia nguvu. Bwana anaachilia nguvu mpya kwenye maisha yako. Wewe jiachilie tu mbele zake, jiachilie tu mbele zake. Bwana Yesu anaachilia nguvu mpya kwenye maisha yako. Bwana Yesu anaachilia nguvu ya kuomba. Uendelea kupokea, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Receive the power, receive the power, receive the power. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kutafuta uso wa Bwana kwa bidii. Pokea nguvu ya kutafuta uso wa Bwana kwa bidii. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba iko juu yako. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Uendelea kuomba, uendelea tu kuomba. Mwambie Bwana Yesu, umeahidi kwa neno lako kwamba wewe wapa nguvu wazimiao. Katika Isaya 40 mstari wa 29, wewe Bwana umeahidi kwamba wapa nguvu wazimiao, wapa nguvu wazimiao, wapa nguvu wazimiao, wapa nguvu wazimiao. Katika Isaya 40 mstari wa 29, wewe Bwana wapa nguvu wazimiao, wewe wapa nguvu wazimiao na unamuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaamini neno lako kwamba wewe Mungu unawapa nguvu wazimiao na unamuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, utupatie nguvu ya kuomba, tupatie nguvu ya kuomba, tupatie nguvu ya kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu achilie nguvu ya kuomba kwenye maisha yako. Bwana Yesu achilie nguvu ya kuomba kwenye maisha yako. Bwana Yesu achilie nguvu ya kuomba kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Receive the power. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba binti, baba, pokea nguvu ya kuomba, kijana, pokea nguvu ya kuomba, mama, pokea nguvu ya kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko hapo. Roho Mtakatifu yuko hapo, anaachilia nguvu ndani yako, anaachilia nguvu ndani yako, anaachilia nguvu ndani yako, anaachilia nguvu ya kuomba ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako ya maombi hayatakuwa kama yalivyokuwa. Unapokea nguvu ya kuomba. Maisha yako ya kufunga na kuomba hayatakuwa kama yalivyokuwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, niko hapa. Bwana, niko hapa, usinipite Mwokozi. Bwana, niko hapa, usinipite Jehova. Ninahitaji nguvu ya kuomba, ninahitaji nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, niko hapa, ninahitaji nguvu ya kuomba, kwa maana wewe Bwana wapa nguvu wazimiao, wapa nguvu e Jehova wazimiao, wapa nguvu e Jehova wazimiao. E Bwana, ninaomba nguvu ya kuomba. Maisha ya kuishi bila kuomba nimechoka, maisha ya kuishi bila kuomba nimechoka, maisha ya kulala bila kuomba e Jehova nimechoka, maisha ya kula bila kuomba Nimechoka wiki kupita bila kufunga na kuomba, nimechoka. Mwezi huu unapita bila kuomba, imetosha sasa. Jehova, ninahitaji nguvu ya kuomba, e Bwana, ninahitaji nguvu ya kuomba, e Bwana. Nimechoka kuishi maisha bila kuomba, nimechoka kuishi maisha bila kuomba, nimechoka kuishi maisha bila kuomba, nimechoka kuishi maisha ya kibudu bila wewe Jehova. Yesu, ninahitaji nguvu mpya. Yesu, ninahitaji nguvu mpya itakaouisha maisha yangu ya maombi, itakaouisha maisha yangu ya maombi, itakaofanya upya maisha yangu ya maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Uendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kataa maisha ya kuishi bila kuomba. Mwambie Yesu, nahitaji nguvu zako. Yesu, nahitaji nguvu zako. Yesu, nahitaji nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuomba, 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 nguvu za kuomba katika jina la Yesu Kristo. Nahitaji nguvu za maombi, nahitaji nguvu za maombi. Achilia ndani yangu Jehova, achilia ndani yangu Jehova, achilia ndani yangu Jehova, achilia ndani yangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kupokea nguvu, endelea kupokea nguvu, endelea kupokea nguvu mama yangu, baba yangu, endelea kupokea nguvu kijana, endelea kupokea nguvu mama, endelea kupokea nguvu binti, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yuko juu yako, anaachilia nguvu mpya. Roho Mtakatifu yuko juu yako, anaachilia nguvu mpya. Roho Mtakatifu yuko juu yako, anaachilia nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya sasa, pokea nguvu mpya sasa, pokea nguvu mpya sasa, pokea nguvu mpya sasa. Pokea, pokea, pokea nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Roho Mtakatifu anafanya jambo jipya kwenye maisha yako, anaachilia uamsho ndani yako. Pokea uamsho wa maombi ndani yako, pokea uamsho wa maombi ndani yako. Kataa kuamka asubuhi bila kuomba, kataa kwenda kazini bila kuomba, kataa kwenda kwenye biashara zako asubuhi bila kuomba. Kataa maisha hayo, kataa maisha hayo. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako. Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako. Bwana Yesu, nahitaji nguvu zako, nguvu za kuomba, nguvu za kuomba. Ninahitaji nguvu zako Jehova, nguvu za maombi Bwana Yesu zikawe juu yangu, nguvu za maombi zikakae juu yangu, nguvu za maombi Bwana Yesu, achilia nguvu za maombi ndani yangu. Nimechoka kuamka bila kuomba, nimechoka kwenda kazini bila kuomba, nimechoka kwenda kwenye biashara zangu bila kuomba. Yesu, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi ndani yangu, achilia nguvu ya maombi ndani yangu. Pokea, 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 pokea. Uendelea kuomba tu namna hiyo. Unapokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Unapokea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Receive the power, receive the power, receive the power, receive the power. Power of the Holy Spirit, power, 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 power. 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 Nguvu ya Roho Mtakatifu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi inashuka juu yako. Endelea kuomba. Nguvu ya maombi inashuka juu yako, nguvu ya maombi inashuka juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nguvu ya maombi inashuka juu yako, nguvu ya maombi inashuka juu yako, nguvu ya maombi inashuka juu yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Unapokea maisha yako ya maombi yanabadilishwa sasa. Unapokea nguvu itakayokuwezesha kuomba, unapokea nguvu itakayokuwezesha kuomba, unapokea nguvu itakayokuwezesha kuomba asubuhi, utapokea nguvu itakayokuwezesha kuomba mchana, unapokea nguvu itakayokuwezesha kuomba jioni, unapokea nguvu itakayokuwezesha kuomba usiku, unapokea nguvu itakayokuwezesha kufunga na kuomba. Utapokea nguvu sasa itakayokuwezesha kulisoma neno la Bwana. Unapokea nguvu itakayokuwezesha kufunga na kuomba. Unapokea nguvu sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kuomba. Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kuomba. Bwana Yesu, ninaomba nguvu ya kuomba. Wewe ulikuwa unaomba saa moja, ulikuwa unaomba nusu saa, ulikuwa unaomba dakika 10, lakini unashangaa sasa hata nguvu ya kuomba dakika 10 huna. Unashangaa hata nguvu ya kuomba dakika 5 huna. Unatumia muda mwingi kwenye TV, unatumia muda mwingi kwenye simu kuliko hata kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Maana unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu za Bwana zitakazokuwezesha kuomba. Maana Bwana huwapa nguvu wazimiao. Katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 29, Bwana huwapa nguvu wazimiao. Bwana huwapa nguvu wazimiao.
Bwana Yesu anaachilia nguvu. Bwana Yesu anaachilia nguvu juu yako. Kwa maana Bwana huwapa nguvu wazimiao. Kwa maana Bwana huwapa nguvu wazimiao. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu itakayokuwezesha kuomba. Pokea nguvu itakayokuwezesha kuomba. Pokea nguvu itakayokuwezesha kuomba. Pokea nguvu itakayokuwezesha kufunga na kuomba. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu itakayobadilisha maisha yako ya rohoni. Pokea nguvu itakayobadilisha maisha yako ya maombi. Maisha yako ya maombi hayatakuwa kama yalivyokuwa. Maisha yako ya maombi hayatakuwa kama yalivyokuwa. Yanapelekwa viwango vingine na Roho Mtakatifu. Roho ya maombi inavipeleka viwango vingine. Maisha yako ya maombi yanapelekwa viwango vingine na roho ya maombi. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana achilie kiu ndani yako. Mwambie Bwana Yesu, achilia kiu ya kuomba ndani yangu. Achilia kiu ya kuomba ndani yangu. Wewe ulikuwa umepoteza hata kiu ya kuomba. Mwambie Bwana akupe kiu ya kuomba. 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 Wewe uliyepoteza kiu ya kuomba. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5, neno la Mungu linasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana akupe kiu sasa, kiu ya kutafuta uso wake kwa bidii, kiu ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu achilie kiu ndani yako. Bwana Yesu achilie kiu ya kuomba ndani yako. Bwana Yesu achilie kiu ya kuomba ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu achilie kiu ya kuomba ndani yako. Bwana Yesu achilie kiu ya kuomba ndani yako. Ulikuwa umepoteza desire kabisa ya kuomba. Ulikuwa umepoteza kabisa desire, ile hamu ya kuomba ilikuwa imepotea, hamu ya kufunga imepotea, hamu ya kulisoma neno lake imepotea. Mwambie Bwana Yesu akupe kiu ya kuomba, kiu ya kufunga, kiu ya kulisoma neno lake. Mwambie Bwana, ninaomba kiu ya kulisoma neno lako. Bwana, ninaomba kiu ya kuomba. Bwana, ninaomba kiu ya kufunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anaachilia kiu ndani yako. Bwana Yesu anaachilia kiu ndani yako. Bwana Yesu anaachilia kiu ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu anaachilia kiu ya kuomba ndani yako. Bwana Yesu anaachilia kiu ya kuomba ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu anaachilia kiu ya kuomba. Bwana Yesu anaachilia kiu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kiu ya kuomba, kiu ya kuomba. Kwa maana heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bwana anawashibisha hao walio na kiu na hiyo njaa. Mwambie Bwana, naomba kiu ya kuomba, naomba kiu, desire ya kuomba, hamu ya kuomba. Bwana Yesu, naomba kiu, naomba kiu, naomba kiu ya kuomba, naomba kiu itakayoniamsha usiku wa manane kuomba, naomba kiu itakayoniamsha usiku wa manane kuomba, naomba kiu itakayonifanya asubuhi kuomba, naomba kiu itakayofanya mchana niombe, naomba kiu itakayonifanya jioni niombe, naomba kiu itakayonifanya usiku niombe, naomba kiu itakayonifanya kila wiki nifunge na kuomba. Bwana Yesu, naomba kiu itakayonifanya kila mwezi nifunge. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba kiu ya kuomba, ninaomba kiu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sasa kataa kila roho za giza za kila aina zilizokuwa zinakufight na zinakuzuia usiombe, zikatae kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa kila roho za giza zilizokuwa zinanikataza nisiombe, kila roho za giza zinazonifanya nisiombe, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Zikatae roho hizo zinazokufanya usiombe, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakemea na kuzikataa kila roho za giza za kila aina zinazonizuia nisiombe, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza za kila aina, kemea hizo roho, zikatae kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza za kila aina zilizokaa ndani yako zinazokufanya usiombe, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza zinazokufanya baba usiombe, kila roho za giza zinazokufanya mama usiombe, kila roho za giza zinazokufanya binti usiombe, kila roho za giza zinazokufanya kijana usiombe, komandi ziondoke, ziamuru ziondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, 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 ondoka. Hizo roho za giza zinazokufanya usiombe, zikemee ziondoke, zikemee ziondoke. Hizo roho za giza za kila aina zinazokufanya usiombe kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza za kila aina zinazokufanya usiombe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza zinazokufanya usiombe zikemee kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni roho ya usingizi, kemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za usingizi zinazofanya nisiombe, zinazonifanya nisiombe, ninazikemea na kuzikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Zikemee kila roho za usingizi zinazokufanya usiombe. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ukifika kwenye maombi unasikia usingizi, komandi hizo roho ziondoke. Komandi hizo roho za usingizi ziondoke, zinazokufanya ulale kwenye maombi. Zikomande, zikomande, zikomande. Unapoanza kuomba tu unashangaa usingizi mzito. Zikomandi hizo roho ziondoke. Roho za usingizi za kila aina. Unaingia kwenye maombi tu, ukiingia kwenye maombi unashangaa unapiga miayo isiyokuwa ya kawaida. Komandi hizo roho ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ziamuru hizo roho ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Amuru hizo roho ziondoke, ziachie maisha yako. Amuru hizo roho ziondoke, ziachie maisha yako ya maombi. Hizo roho ziondoke, ziachie maisha yako ya maombi. Hizo roho ziondoke, ziachie maisha yako ya maombi. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za giza ziondoke, ziachie maisha yako ya maombi. Hizo roho za giza ziondoke, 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 ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka, ondoka, ondoka. Ziamuru ziondoke. Omba kama hutaomba tena. Omba kama hutaomba tena. Omba kwa kumaanisha baba yangu, omba kwa kumaanisha mama yangu, binti omba kwa kumaanisha, kijana omba kwa kumaanisha, ng'ang'ana na Bwana, omba kwa kumaanisha. Komandi hizo roho ziondoke, komandi hizo roho ziondoke, komandi hizo roho za usingizi zinazokufanya usiombe, zikomandi ziondoke. Roho za kupiga miayo wakati wa maombi, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Zikomandi ziondoke, zikomandi ziondoke. Kila roho za usingizi wakati wa maombi, roho za usingizi wakati wa maombi, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho za usingizi hizo kaa kwenye maisha yako, ninazikomandi kwa damu ya Yesu Kristo, ninazikomandi kwa damu ya Yesu Kristo, ninazikomandi kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila roho za usingizi hazina mamlaka, kila roho za usingizi hazina mamlaka, kila roho za usingizi hazina mamlaka. Ziamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za usingizi zinazopambana na wewe wakati wa maombi hazina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, hazina mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mekotoko jakata kabaya roko zikataya lekatakaboko zakabreia lekatakabroko zekete karabosaya lekatakaboko zekete boko zakataba reketeke jekepekotoko jakataba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuzikata hizo roho. Kila roho ambazo zinakuzuia usiombe, kila roho ambazo zinakufanya usiombe, zikemee kwa jina la Yesu Kristo. Kemea hizo roho, zikatae kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza zinazonizuia nisiombe, kila roho za giza zinazonifanya nisiombe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za uzito, kila ukitaka kuomba unajisikia mzito, kila ukitaka kupiga magoti kuomba unajisikia mzito, hizo roho za uzito zikomandi ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Komandi hizo roho za uzito ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo, zikomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya uzito inaonikalia wakati wa maombi, inaonikalia wakati nikitaka kuomba, kwa jina la Yesu Kristo haina mamlaka, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya uzito wakati wa maombi, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati wa kuomba, unapotaka tu kuomba unashangaa mizigo mizito, unafikiri umebebeshwa mizigo mizito, unasikia uvivu uzito usio kwa kawaida. Ziamuru hizo roho ziondoke, ziamuru hizo roho ziondoke, ziamuru hizo roho ziondoke, ziamuru hizo roho ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Komandi kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho unapotaka kuomba unasikia uzito usio kwa kawaida, hizo roho zote ziondoke, hizo roho zote ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo, hizo roho zote ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo, hizo roho zote za giza ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila unapotaka kuomba unashangaa uzito usio kwa kawaida na hujui wapi umetokea, ziamuru ziondoke. Unapotaka kuomba unashangaa uchovu usio kwa kawaida. Kemea hizo roho za uchovu wakati wa maombi. Kemea, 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 kemea roho za uchovu wakati wa maombi. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Uchovu wakati wa maombi, roho ya uchovu wakati wa maombi, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ukitaka kuomba unashangaa uchovu usio kwa kawaida, hizo roho za uchovu katika jina la Yesu Kristo, hizo roho za uchovu, unasikia uchovu usio kwa kawaida, unasikia uvivu usio wa kawaida, hizo roho za uvivu kemea, hizo roho za uchovu kemea, hizo roho za uvivu kemea kwa damu ya Yesu Kristo. Zinaondoka sasa, zinakuachia na maisha yako ya maombi yanakuwa huru, zinakuachia na maisha yako ya maombi yanakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, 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 ondoka. Roho za uvivu, roho za uvivu, roho za uvivu, roho za uchovu kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za uchovu, roho za uvivu wakati wa maombi, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Ondoka, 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 ondoka. Mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, mwachie binti huyu, achia kijana huyu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za giza, kila roho za giza, roho za uchovu, roho za uvivu wakati wa maombi, unapotaka kuomba tu unajisikia dhaifu, unapotaka kuomba tu unasikia uchovu sio kwa kawaida, unasikia uvivu kuomba. Hizo roho ziondoke, hizo roho ziondoke, hizo roho ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Zikatae kwa jina la Yesu Kristo. Kataa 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 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwingine ukitaka kuomba unasikia mwili, unaposema tu ngoja nikaombe, unashangaa kama unaumwa, mwili unakuwa dhaifu kama unaumwa, unashangaa tumbo linauma, unashangaa kichwa kinauma. Unapotaka tu kuomba unasikia vitu vya ajabu visivyokuwa vya kawaida vinatokea tu wakati unapotaka kuomba. Hiyo roho itoke sasa, hiyo roho itoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho inasababisha uume kichwa wakati wa maombi, roho inasababisha magonjwa wakati wa maombi, roho inasababisha udhaifu wa kila aina wakati wa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Inaachia sasa kwa damu ya Yesu, inaachia sasa kwa damu ya Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inaachia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo roho inaachia sasa kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kata hizo roho, kata hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Kata hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko juu yako, anakuweka huru mbali ya kila roho za giza za kila aina zinazokuzuia kuomba, zinazokuzuia kuomba. Roho Mtakatifu anakufungua na kuweka huru. Kama wamekufunga minyororo kwenye mikono yako, wamekufunga minyororo kwenye miguu yako, imradi tu usiombe. Wamekufunga minyororo kwenye kinywa chako, imradi usifungue kinywa chako na kuomba. Hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine mtu unajisikia hata uvivu kufungua kinywa chako kuomba, huo uvivu uliokaa kwenye kinywa chako, huo uvivu uliokaa kwenye kinywa chako, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo, ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo. Mwingine unapotaka kuomba unasikia hamu ya kuangalia TV, unasikia hamu ya kuchezea simu, unashangaa umeshatoka kwenye maombi, umeingia kwenye simu, umeingia kwenye TV au kwenye kompyuta, whatever. Kemea hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kemea hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwingine unapotaka kuomba tu unashangaa umepigiwa simu, unaacha kuomba, unashangaa message imeingia, unaacha kuomba. Hizo roho za kila aina zinazoleta disturbance wakati wa maombi, hizo roho ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo, hizo roho ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho za giza zinazoleta mawazo mabaya wakati wa maombi, roho za giza ambazo zinaleta mawazo mabaya unapokuwa kwenye maombi tu, unashangaa mawazo mabaya yanapita kwenye ufahamu wako, unashangaa mawazo ya mabaya ya kila aina yanapita kwenye ufahamu wako. Kemea hiyo roho ya giza inayoleta mawazo mabaya wakati wa maombi, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. We roho wa giza unaleta mawazo mabaya wakati wa maombi kwa baba huyu, kwa mama huyu, kwa binti huyu, kwa kijana huyu, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Mawazo mabaya unapokuwa kwenye maombi tu unasikia mawazo mabaya, unasikia sauti za kipepo zinasema kwenye ufahamu wako, zinasema kwenye ufahamu wako, zinakufuru Mungu, zinatamka maneno mabaya kufuru kwa Mungu. Kemea hizo roho za giza ambazo zinasema maneno mabaya unapokuwa kwenye maombi, ambazo zinaleta mawazo mabaya unapokuwa kwenye maombi, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za giza zinazoleta kumbukumbu mbaya unapokuwa wakati wa maombi, kwenye maombi, kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Kemea hizo roho za giza, kemea hizo roho za giza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho za giza zikemee, hizo roho za giza zikemee kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Olikete kozoko boko zakataba rabababa sakataba rekete kazaka papa papa. Nguvu mpya juu yako, nguvu mpya juu yako, nguvu mpya juu yako, nguvu mpya juu yako, kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 29 kwamba Mungu huwapatia nguvu mpya hao wazimiao. Mungu huwapatia nguvu mpya hao wazimiao.
Tamka nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kwenye maisha yangu, nguvu mpya kwenye maisha yangu ya maombi, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Unapokea nguvu mpya sasa, unapokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Unapokea nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Unapokea, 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 unapokea. Ukiona unanena kwa lugha mpya, wewe endelea tu kunena kwa lugha mpya. Ukiona mikono yako inatikisika, endelea tu. Ukiona machozi yanatoka, wewe endelea tu. Roho Mtakatifu anafurika kwa wingi ndani yako. Roho Mtakatifu anafurika kwa wingi ndani yako. Anaachilia nguvu ya kuomba, anaachilia nguvu ya kufunga, anaachilia ndani yako. Kwa maana yeye huwapa nguvu hao wazimiao, huwapa nguvu hao wazimiao, huwaongezea nguvu hao wasiokuwa na uwezo. Ohorekataka zokobokotakaya. Ukiona ulimi wako unatikisika, ukiona meno yako yanapishana, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Wewe jiachilie tu, na Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafurika ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu isiyokuwa ya kawaida inafurika ndani yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafurika kwa wingi ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafurika kwa wingi ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafurika kwa wingi ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafurika kwa wingi ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafurika kwa wingi ndani yako. Inafurika kwa wingi ndani yako. Inafurika kwa wingi ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo. Mekotoko zoko bokoti karaya jekete kotoko zakatabarodia regodo sakataka borigadaya regodigo zoko bogoti karabogota bashaya regadagaboko zakataka zakataba raboko sakataka boko rigadaya lekataka boko sankarigadaya yekataka boko zakataba. Nguvu mpya juu yako, nguvu mpya juu yako, moto Roho Mtakatifu juu yako, moto Roho Mtakatifu juu yako, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kuomba, nguvu mpya kuomba, nguvu mpya kuomba, nguvu mpya kuomba itakayokuwezesha kuomba isivyokuwa kawaida, itakayokuwezesha kuomba kupita kawaida. Roho Mtakatifu, achilia nguvu, achilia nguvu kwa watoto wako, nguvu ya kuomba, nguvu ya kufunga na kuomba, nguvu ya kulisoma neno lako. Bwana Yesu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi. Roho ya maombi juu yao, roho ya maombi juu ya watoto wako Bwana Yesu, roho ya maombi juu ya watoto wako Bwana Yesu, roho ya maombi juu ya watoto wako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni hatari mno kuishi maisha bila maombi. Ni hatari mno kuishi maisha bila kuomba. Ni hatari mno kuliko unavyoweza kufikiri. Mwambie Bwana Yesu leo, achilia nguvu mpya ndani yangu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba. Mwambie Bwana Yesu, achilia nguvu ya kuomba. Bwana Yesu, achilia nguvu ya kuomba. Bwana Yesu, achilia nguvu ya kuomba ndani yangu, achilia nguvu ya kuomba ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu ya kuomba, endelea kuomba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, achilia nguvu ya kuomba, achilia nguvu ya kuomba ndani yangu, achilia nguvu ya kuomba ndani yangu, achilia nguvu ya kuomba ndani yangu, nguvu ya kuomba ndani yangu, bubujiko, bubujiko ndani yangu. Bwana Yesu, achilie bubujiko Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu, achilie bubujiko Roho Mtakatifu ndani yako. Uliyekuwa unasikia ndani umekauka, kila ukiomba unaona mbingu imefunga, kila ukiomba unaona mbingu imefunga, usikii uwepo wa Mungu tena. Mwambie Bwana Yesu, achilia bubujiko lako ndani yangu, achilia bubujiko lako ndani yangu, achilia bubujiko lako ndani yangu, achilia bubujiko lako ndani yangu. E Roho Mtakatifu, achilia bubujiko ndani yangu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho Mtakatifu, achilia bubujiko, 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 bubujiko. Mito ya maji ya uzima iachiliwe ndani yako, mito ya maji ya uzima iachiliwe ndani yako, mito ya maji ya uzima iachiliwe ndani yako. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, neno la Mungu linasema out of your belly it will flow living waters, na ndani yenu yatatoka maji ya uzima. Out of your belly it will flow living waters, out of your belly it will flow living waters, ndani yenu yatatoka maji ya uzima. Maanake bubujiko la maji ya uzima litatokea ndani yenu. Na leo hii Bwana anaachilia bubujiko ndani yako, bubujiko la maji ya uzima, bubujiko la maji ya uzima linatoka ndani yako, linatoka ndani yako.
Linatoka ndani yako. Bubujiko la Roho Mtakatifu, bubujiko la Roho Mtakatifu linatoka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, linatoka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bubujiko la Roho Mtakatifu, bubujiko la Roho Mtakatifu, kila ukame ndani yako uondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ukame ndani yako, kila ukame wakati wa maombi, kila ukame, kila ukiomba unasikia ukame ndani yako, usikii uwepo wa Mungu, unasikia pamekauka, unasikia ndani umekauka. Leo hii Bwana achilie maji ya uzima. Bwana Yesu achilie maji ya uzima. Bwana Yesu achilie maji ya uzima. Bwana Yesu achilie maji ya uzima ndani yako. Bwana Yesu achilie maji ya uzima ndani yako. Bwana Yesu achilie maji ya uzima ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Yesu asante kwa Roho wako. Asante Bwana Yesu kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana Yesu kwa nguvu yako ya maombi ambayo umeachilia ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa nguvu yako ya maombi ambayo umeachilia ndani yangu. Maisha yangu ya maombi hayatakuwa kama ilivyokuwa. Maisha yangu ya maombi hayatakuwa kama ilivyokuwa. Maisha yangu ya kufunga na kuomba hayatakuwa kama ilivyokuwa. Maisha yangu ya kulisoma neno lako hayatakuwa kama ilivyokuwa. Bwana Yesu ninasema asante. Mshukuru e Bwana. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante kwa nguvu mpya ndani yangu, kwa nguvu ya kuomba ndani yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nipe nguvu maradufu ya kuendelea kutafuta uso wako katika jina la Yesu Kristo. Unipe consistency katika maombi, nisiishie leo tu, bali niendelee kuomba na kuomba na kuomba tena na tena na tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, tunasema asante watoto wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Ngoja tumalizie sasa kwa kukiri Isaya 40 mstari wa 29. Tukiri wote kwamba huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Turudie tena, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Turudie tena, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Turudie tena, Isaya 40 mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 30, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Mstari wa 31, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Maombi haya yako YouTube, unaweza ukayaomba wakati wowote ule, wakati wowote, na kuyarudia tena na tena na tena na tena kwa kadri unavyoweza. Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kubonyeza subscribe na usisahau ku like maombi haya. Mungu wa mbinguni akubariki, ubarikiwe sana. Amen. Amina.